Mshukiwa wa kesi ya mauaji katika eneo la Kathiani, kaunti ya Machakos atasalia kizuizini kwa siku 5 zaidi ili kupisha uchunguzi wa kina. Kesi hii ikitarajiwa kuendelea tarehe 27 mwezi Julai. Mshukiwa huyo anakisiwa kutoa uhai wa familia yake tarehe 14 Juni. Wakazi wa Kathiani wakishauriwa kuwa waangalifu na kuripoti visa vyovyote vya kutiliwa shaka eneo hilo.
Kesi ya mauaji ya mama na watoto eneo la Kathiani, kaunti ya Machakos, yaliyosababishwa na mshukiwa mkuu Amos Wambua, mwanaume mwenye umri wa miaka 23, itasikizwa tena tarehe 27 mwezi Julai mwaka 2026 baada ya ombi la siku 5 la kumaliza uchunguzi kuhusu mauaji hayo kukubaliwa na hakimu Betty Koech.
Mahali ilikuwa inaonekana kuna mtu wa eneo hilo ambayo alikuwa anahusika na kuleta hiyo mili mahali ilipatikana. Maana hii mili hatuwezi tambua kwa wakati huu.
Inadaiwa kuwa Amos alimtoa uhai mkewe na wanawe wawili tarehe 14 mwezi Juni mwaka 2026 na baadaye kurusha miili yao katika kichochoro maeneo hayo, ambapo wakazi wa eneo hilo wanasimulia kuwa walipatana na mbwa akiwa amebeba sehemu ya mwili na baada ya kufuatilia wakapata miili ile ndani ya kichochoro.
Na tuliweza kuona mguu wa mtoto mchanga ambao ulikuwa umebebwa na mbwa na ukapelekwa katika boma lililo karibu na kichaka. Hapo ndipo tulipigia wanapolisi simu wakujia hiyo mguu. Sasa baada ya hapo tukakuwa tunajaribu kutafuta kama kunaweza kuwa na miili iliyo katika hiyo kichaka. Tuliweza kupata miili mbili ambayo ni mama na mtoto mkubwa ikiwa imeuawa na ikatupwa mahali. So we are living in a lot of fear, fearing that another bodies might be found on the same place. So sisi kama wananchi tunaomba serikali, hatujaridhika, tunaomba serikali ikuje ifanye uchunguzi wao.
Aidha, kulingana na chifu wa eneo hilo na aliyethibitisha kuwa walipata miili mitatu, miwili ikigunduliwa ila watatu ulikuwa katika sehemu tofauti, huku sehemu za kuwa miili hiyo ilikuwa imechomwa kwa kutumia asidi ikitupiliwa mbali.
Tulipata miili kwa hiyo kichaka. Ile miili tulipata haikuwa na nguo na ni ya mama na mtoto, na kuna sehemu ingine ilikuwa kando ya mwili mwingine ambao hakuwa na sehemu ya mwili.
Wakazi wa eneo hilo wameshauriwa kuwa makini na kuripoti visa vyovyote visivyo vya kawaida kwa asasi za kiusalama, huku uchunguzi bado ukiendelea. Mshukiwa atabaki kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kathiani.
Let us all make sure that our area is safe. Let them give us information. Whenever they see any kind of suspicious motor vehicle at night, let them report. They should not, because security is for everybody. We need everybody to secure his area. And then especially we have the chief, we have the Nyumba Kumi, they should give information. And also as police, we'll patrol, we'll make sure that we'll be patrolling. And all the vehicles that are seen at night should be stopped and searched.
Mary Kyalo, Undugu TV.